Na kituo kizuri sana. Wote tuone safari yetu inakwenda mpaka wapi.
Ni ngumu sana kukamilisha duara lililochorwa na mtoto mdogo.
Hilo darasa unampatia nani?
Ni kawaida ya mwalimu kujizungumzia mwenyewe ili kuandaa darasa la somo ya siku inayofuata.
Hizo ni fujo kwa mtu ambaye hajachukua fani ya ualimu.
Kwa hiyo unaondoka wewe au nikupishe mimi?
Kumpisha mtu alojea mchoro kila mahali, hiyo ni fedheha kwa familia.
Na mimi siwezi kumruhusu aondoke mtu ambaye anaweza kamshika mkono mtu aliochora piko kila mahali. Hiyo italeta hadithi mpya kwa familia.
Ni bora iwe hadithi ya machukizo kwa kuwa umekuwa sio mwelewa.
Mwalimu tena amesahau somo lake.
Mwalimu wa upe ndo kazi yake, maana hana kumbukumbu na safari yake.
Mwenyezi Mungu anachukizwa na vitu ambavyo visivyoonyesha njia.
Kuangalia nyota sio kitu ambacho hakina njia. Sasa unawezaje kuolewa na mwanaume usiyejua bahati yake?
Chochote kinachomchukiza Mungu kimekosa baraka na bahati.
Usipoenda kuangalia nyota, siwezi kujihusisha na harusi yako, hivyo utaifanya mwenyewe.
Umebaki muda mchache. Vipi kama nitatazama nyota nikakuta mume wangu hafai?
Utaachana naye.
Hiyo ndo haramu yenyewe.
Kama haramu, basi ishi mwenyewe. Mimi ngoja nijiandae niende na safari yangu. Alafu hiyo harusi utaifanya mwenyewe.
Kwa hiyo upo tayari kuiona machozi yangu yadondoke chini?
Kama wewe ulivyo upo tayari kuona moyo wangu ukiteseka kwa sababu ya maisha yako ya baadaye.
Sawa, acha nifanye utakavyo. Ila ningekuomba tuongozane kwa sababu ninaogopa majirani.
Nina kazi nyingi sana za kukuandalia. Jifiche fiche ufike safari yako. Na kutakia baraka njema ya kujua nyota ya kipenzi chako unayekwenda kuungana naye katika ndoa.
Hivi kweli bila mtu? Peke yangu? Sawa, nitaenda. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Simu yako niliisikia ila nilishindwa kuipokea. Nilikuwa ndani ya ibada.
Ibada?
Hey.
He, ibada gani ya muda huu?
Ni sunnati dhuha.
Mashallah.
Maongezi yako tukaongelee nyumbani.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Alafu wapenda sana kujistiri maungo yako.
Tofauti na hivi?
Si unajua ulivyo? Mikono, mabega hapo wazi, kwa mwanamke ni upo uchi hapo. Inshallah. Karibu sana, tukae chini.
Kama hivi.
Karibu sana. Una mwendelezo upi? Na mbona upo kimakosa?
Natarajia kuingia kwenye ndoa na nipo kimakosa. Nimejificha ficha mpaka kufika hapa. Shehe, Hivi kuna haja gani ya kumtazama nyota mume wako mtarajiwa, hali ya kuwa kila kitu kinakuwa kimeshafanyika?
Haiswihi na ni haramu kwenda kumwangalia mumeo mtarajiwa au kupiga ramli, ni kosa kubwa sana.
Lakini mbona kuna baadhi ya watu wanaenda kutazama na vitu vinatokea?
Ni kweli, ila pana siri kubwa sana. Mwenyezi Mungu alivyomuumba Adam na akamwambia malaika na majini wamsujudie Adam, walisujudu, ila Ibilisi alikataa. Ibilisi akalaaniwa, akaomba apate mambo 10, ndo yale kuzini, kusema uongo, kuiba, ambaye mambo yale yote yanayomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila binadamu anapozaliwa, Mwenyezi Mungu akajalia kuwa na malaika wawili na jini huyu mmoja. Unapokwenda kwa mganga kupiga ramli, basi huwa yule mjini anakwenda faster kutoa taarifa za kwako. Kwa mujibu ya aya inayosema, unapofika tu katika uwanja wa mganga, jini anakuwa tayari kashafika katika majini ya wale mganga. Kwa wewe unapoingia, taarifa zako zote zinakuwa pale zifika, kama huyu muongo, huyu mgonjwa. Na asili ya majini ni waongo, ili kutaka kupata cheo kwa binadamu na wao waonekane kama wapo juu. Lakini Mwenyezi Mungu katutoa sisi binadamu ni viumbe bora. Kwa hiyo ndio unapoenda kuangalia, unaambiwa mamako mzazi mchawi. Sababu kwanza nafsi yako inakuwa imeshaingia, imesha base, imeshafanya kila kitu pale kujua kama mama ni mchawi, rafiki yangu ndio adui, juzi tuligombana. Kwa hiyo mganga anapokuambia unaona ni sawa sawa na yale mambo. Ndio kama yapo kwenye kinyota, unapoenda kuangalia nyota za mtarajiwa wako, ndio pale unapoambiwa mumeo masikini, hafai, ukiolewa na huyu badilisha jina. Lakini jina toka utoto unalo hilo hilo na maisha yako yanakwenda vizuri. Kwa nini kwa sababu ndoa ambayo ubadilishe jina? Mume hafai, kumbe atakayefaa nani? Huyu mumeo ukioa utakufa mapema. Yote katika nyota, kwa sababu ibilisi ni muongo. Usipende sana utakufanya mambo kwenda kuangalia nyota, yanaweza akakupa stress nyingi katika akili yako, kuto kumpenda mumeo ukafika hata kumchukia. Kwa ile Mwenyezi Mungu nikaweka siri ya kwake yeye, anajua iliyokuwa dhahiri na anajua iliyojificha ambayo sisi hatuzijui. Kama mtu angeweza kujua kwenye ramli, angejua mimi nakufa leo, mimi nakufa kesho, mimi nakufa mwakani, na yeye ni mganga, ni mtabiri. Kwa nini asiyajue ya ndani ya kwake yeye? Kwa hiyo hiyo ni haramu, naomba usifanye hivyo.
Nashukuru, nashukuru sana. Asante.
Haya, asante sana.
Sijabisha hodi.
Ni kawaida ya malaya aliyopoteza ramani.
Ndio mimi.
Karibu malaya. Na je, nikusaidie nini?
Mbona kuniambia kama na maandalizi ya kuoa?
We ni nani?
Eti mimi ni nani? Mimi ni mpenzi wako.
Juma na Paulo?
Juma na Paulo wameingianaje kwenye maongezi haya?
Wao si wame wenzangu. Na leo tunapiga hadithi za kuzungumzia wapenzi. Kumbe hujui una wapenzi wangapi? Na nani mwenye grade kubwa? Sikia. Huwezi kuwa na jibu sahihi kwa kuwa wewe ni malaya. Na hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akapanga mipango na malaya. Sasa wewe unafikiri mimi nawezaje kuweka mipango na malaya? Uone kama nitakuwa naiandaa rangi nyekundu badala ya nyeupe kwa ajili ya sanda ya maisha yangu.
Kwa mwanamke mwenye akili hawezi kuwa na idadi kubwa ya wanaume afu akategemea kuolewa na mwanaume ambaye anajua tabia yake. Mimi naomba nikuonye. Na kama kuna siku nitapata tatizo mimi na mke wangu, kama mgogoro kidogo kakukosa ujumba, nitakuletea pesa, si ndio kazi ya malaya mnayofanya? Utaniburudisha, nitafurahi na nitaendelea kumpenda mke wangu.
Kwa hiyo leo hii ndio umenionyesha sura yako halisi? Kwamba eti mimi ni malaya. Siku zote ulikuwa wapi?
Nilikuwepo lakini haukutafakari kwamba wewe ni nani. Unajua idadi ya wanaume uliokuwa nao afu nafikiri mimi sijui. Na ulijua kama najua, ulihisi naweza nikatengeneza mipango. Karibu, kuna sehemu ya kuchimba shimo la takataka kwa nyuma bado halijarekebishwa.
Okay, sawa, nimekuelewa. Ila subiri tuone.
Unasita nini kuendelea na mwendo? Endelea na mwendo. Saizi saa 4. Harusi saa 2 usiku. Mtoto wa kike kio kabisa kwamba wewe ndiye bibi harusi, mhusika mkubwa wa harusi. Mpaka saa hizi unatembea, umetoka wapi? Usijifanye hunijibu. Nijibu ili niweze kupata jawabu kutoka kinywani mwako. Umetoka wapi ikiwa kabisa kwamba wewe ndio mhusika wa ndoa ambayo ndoa inafungwa saa 2 usiku? Ah, basi sawa. Kama hunijibu, mimi basi acha nitoe jawabu la kitu ambacho kilichopo katikati. Mimi nafahamu fika, naelewa fika, taswira zote, dalili zote, mambo yote ambayo umeyafanya mimi nimeyaona mama, nimeyaona, nimeyaelewa. Siwezi kuficha vitu ambavyo vinaniumiza moyoni mwangu, ambavyo nimeviona kwa ushahidi, vitu ambavyo vinanikereketa moyoni mwangu mimi nivifiche? Mama, mimi friji langu aligandishi hata siku moja. Nafahamu fika kwamba umetoka kwa bwana wako yule. Yule ni bwana wako.
Shemeji,
Haina ushemeji hiyo. Una shemeji vipi?
hebu basi acha kunivunjia heshima.
Hivi nyie wanawake ni viumbe wa namna gani? Mna akili ya namna gani? Unampata mwanaume ambaye ni wa ndoto wa maisha yako, mwanaume mzuri ambaye mnaweza mkakaa kwenye maisha, mkapanga maisha yakaenda. Mwanaume mwenye fikra ya na wewe ambaye amejitoa kithabiti kukuchukua wewe kukuweka ndani. Alafu leo unamfanyia vitu vya namna hii, vitu vya kipumbavu ambavyo havieleweki akilini. Hivi nyie ni vipofu ambao msiona mbele? Yaani mnadanganyika na vitu vidogo vidogo tu ambavyo mnaoneshwa vidogo tu vinakutoa kwenye mstari wa mtu ambaye ni muhimu sana kwako, alafu unaenda kwingine ambako kustahili. Ndoa bado kidogo kidogo tu kukamilika, alafu leo unaenda kuzini. Ndio nini? Unaonesha picha gani?
Ashi. Mbona unaongea vitu vya ajabu ajabu? Mimi sikuelewi.
Unielewi? Unielewi. Sasa kama ulikuwa unampenda yule na una ndoto naye, kwa nini asikuoe? Kwa nini asikuchukua yeye akakuweka ndani? Unamweka kama akiba tu ili aweze kuiumisha ndoa baadaye na kuiweka katika matatizo. Nisikilize. Naongea kwa inaniuma sana. Tena inaniuma kweli kweli. Mimi hili swala siwezi kulikalia kimya. Hili swala siwezi kulificha. Mimi lazima niharibu mama. Na mwaga mchele kweupe.
Mimi nimetoka kuonana na shehe. Full stop.
Ah. Unanizuga mimi. Mimi ni mtu mwenye akili. Huwezi kunizuga kwa vitu vya namna hiyo, kunitengenezea umbo ili niweze kukubali kuingia ndani ya 18 zako tu.
Yule ni ustadhi alokuwa ananipa faida katika dini ili nijue ni namna gani nitakavyokwenda kuishi ndani ya ndoa yangu.
Yeah, okay, sawa. Ndo faida ndo hii. Siwezi kuingia ndani ya umbo la namna hiyo mama. Mimi na ushahidi. Au nikuoneshe vitu vyote ambavyo nimevinukuu mama. Hii ni simu ambayo nimeitumia tu vizuri sana. Hii nyingine hii hapa. Alafu sasa leo unanibisha. Ikiwa kabisa kwamba leo mnaonekana mko hivi, alafu leo unanibisha maneno yangu. Unaniona kama mimi mpumbavu. Mimi sio mjinga. Ndoa huna wewe. Ya, huna.
Naomba unisamehe shemeji yangu. Naomba unistiri kwa hili. Nakuomba shemeji yangu, naomba unistiri.
Swala la kukustiri so baya, so baya. Mimi na uwezo kwa kustiri, lakini tustiriane mimi na wewe.
Una maana gani?
Wewe ulimstiri vipi yule? Simestiriana vizuri. Sasa na mimi ndo nataka mtustiriane mimi na wewe kama jinsi ulivyomstiri yule.
Shemeji, hivi unachokiongea unakiongea kabisa ukiwa unajielewa unaongea kitu gani au umeamua tu kuongea?
Kama hutaki basi sawa. Mimi naondoka.
Haiwezekani, hicho unachokisema ni kitu ambacho haiwezekani. Wewe ni shemeji yangu, tena rafiki wa mume wangu kipenzi. Leo hivi nikatembee na wewe?
Ha, tusiingiane maongoni kiasi hicho aisee. Hapana, hapana.
Okay, sawa. Unaleta ubishi. Ah, basi sawa. Sawa mama. Huu mguu mama, mimi nilikuwa naenda kwa mume wako mtarajiwa. Sawa? Tena nilikuwa naenda kubwata, yani kumwaga mchele ndani ya kuku wengi. Kama unataka twende kushindana, basi twende mama. Twende. Nakupa dakika 40 kwamba uwe umeshalikamilisha hili swala, ulifikirie vizuri, alafu niletee jibu moja, jawabu moja ambalo ni zuri kwamba umekubali. Tofauti na hapo mama, unadhalilika. Tena unadhalilika kweli kweli.
Shema.
Hamna shemu hapa. Yaani hii haina ushemu.
Hongera kwa kazi.
Ni jukumu la mwanamke anajitambua. Kwani umekutana na chapisho gani huko ulipotoka?
Maridadi.
Oh, maridadi. Unaonekana umeumia sana. Maana kuona umerudi umekasirika.
Na idadi kubwa ya wanaume, ila nashangaa kajitu kamoja kananisumbua.
Kwani yeye alikwambia na wanawake wangapi?
Ni mimi peke yangu.
Na yeye anajua kama una wanaume wangapi?
Ya, anajua wawili, ila alionyesha kunipenda sana.
Unajua dada, hakuna mwanaume anayeweka malengo kwa mwanamke wa sampuli kama yako.
Wewe usivuke mipaka.
Wewe una wanaume wengi, umezidi.
Wewe chunga kauli zako.
Nakwambia bwana. Na ukweli usemwa.
Unanitia kizunguzungu.
Kabla ya kuanguka wewe, mimi nitakuwa wa kwanza kuanguka.
Utaolewa vipi yale ukiwa na vidonda mwili mzima?
Kwani upo tayari kuona na kwenda kwa mume wangu nikiwa na vidonda mwili mzima?
Huyo sio dada yako, bali atakuwa adui yako.
Nahitaji kinga kabla sijatafuta dawa, kwa sababu muda umebaki ni mchache.
Kwani umekuta mume wako ni maskini na nyota yake haiwezi kufanikiwa? Mungu wangu, naogopa. Mungu ananikosea. Mungu amenikosea.
Kwani Mungu amekosea wewe? Hapana, Mungu hakosei. Na kwa nini shemeji yangu amekosea?
Binadamu ameumbiwa makosa, na hiyo ndio sifa yake.
Aha, ndio nitembee naye mimi nipate fursa ya kuolewa na mume wangu?
Hilo unaloongea ni jipya sasa.
Nimekipata kulingana na maelekezo yako.
Mimi ndo nilikuelekeza hivyo. Unanitia giza.
Hapana, sikuelekea uliponielekeza. Isipokuwa nilienda kwa ustazi ili kuangalia aya za Mwenyezi Mungu zinasemaje. Na aliniambia sio vizuri kuangalia nyota. Wakati ninatoka nilikutana na rafiki yake mchumba wangu. Na alinionyesha picha zinazosadifu kabisa kwamba mimi ninatoka na ustadhi ambaye akionyesha binadamu yeyote yule hawezi kuelewa kwa muda mchache. Yaani huwezi kuamini dada yangu. Kitu alichoniambia, kaniambia sharti moja, niweze kutembea naye, la sivyo atachukua zile picha zote aweze kamuoneshe mchumba wangu ili uchumba wangu ufe.
Kibugo. Ah, vipi? Unaoga?
Hapana, siogi, nafua boxer tu.
Ah.
Nataka nizifue zikae sawa. Siwezi kuoga nikiwa sijaenda saluni. Kwa lazima niende saluni, nikishaenda saluni ndio nije nioge. Unajua vile vinywele nywele vile.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo nikisema nioge afu niende nitachekwa.
Sawa.
Unataka nichekwe ndugu yangu?
So, okay, sawa, haina shida. Hebu niazime simu kidogo.
Ah, okay. Mambo lakini yanaendelea vizuri.
Yako vizuri kabisa.
Vizuri, eh?
Safi, yako.
Wakina nani Suleiman vipi?
Wale nitafikisha taarifa, nishafikisha taarifa.
Okay.
Okay, hebu subiri kidogo, naongea.
Ah, sasa.
Aha.
Nashindwa kuelewa kabisa. Hello?
Anayeongea si mtarajiwa wako. Kumbuka una dakika 40.
Kwa hiyo
Hivi dogo.
Ehe.
hello?
Toka umeanza kufanya mzunguko leo umekunywa hata chai?
Chai. Ah, unajua ukiwa na mishemishe za namna hii ina maana kwamba hata njaa usikii. Ina maana kwamba
Wewe, kunywa chai, maana baadaye utapata tabu sana. Kunywa chai, chukua chai, chukua chai.
usijali.
Hii chai imeandaliwa hii.
Usijali, afu joto kali unajua.
Wewe chai imeandaliwa kwa ajili yetu. Unapata pressure, mimi nataka nipate pressure mimi muoaji. Kwa nini unapata pressure wewe? Mimi muoaji nataka nipate pressure.
Mimi mwenyewe na pressure. Lazima kwanza mambo yakamilike kwanza pressure nitulize.
Ah. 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 Ah.
Unacheza na ubwabwa, unacheza na harusi, unacheza na harusi. Chukua simu.
Ah, umeshamaliza kuongea?
Tayari fresh.
Ah, unaenda hapo bwana.
Fresh.
Sasa naweza kujikuta natupa na dondosha na. Sasa achana naye nani?
Anaweza akapiga lakini.
Nani?
Si nani wetu, mtarajiwa wetu.
Nani? Atajua niko busy vile bwana. Ah.
Kwa nini ukwenda mahali nilipokuambia uende? Ukaenda unakokujua mwenyewe. Huo ni ujinga wako.
Usiniite mimi mjinga. Kumbuka fika nilikwambia unisindikize lakini ukakana.
Wewe ukutumia akili. Ungefanya kama nilivyokuambia, usingekosea.
Na wewe pia hukufikiri. Laiti kama ungenielewa nilivyokuambia wala haya yasingetokea.
Unampenda mumeo mtarajiwa?
Ndiyo nampenda.
Fanya hivyo kama anavyotaka jamaa. Nenda ukampe mzigo mara moja. Ila hakikisha unapoteza ushahidi aliokuwa nao.
Yaani nimpe utu wangu yule? Nimpe heshima ya mume wangu mtarajiwa? Ha.
Fanya kwa masilahi
Sawa.
na usisahau nilichokuagiza.
Uwe na heri ya safari yako.
Asante.
Najua utakaporudi utakuwa na njaa kali. Nikuandalie nini?
Wewe mwenyewe inatosha.
Mimi ni chakula unachokipendelea zaidi?
Swali lako na decimal mrudio.
Mwalimu wangu alikuwa akinichapa sana kwa ajili ya hilo swali, sikuwahi kulipata.
Alikuwa kuchapa fimbo gani?
Nina zawadi kwa ajili ya ndoa ya rafiki yako.
Hebu subiri kwanza.
Nini tena sasa?
Kwanza hii sehemu yenyewe unaiamini?
Hii sehemu ni amani. Hii sehemu ambayo tuliyokuja ina maana kwamba mimi ndo nailinda. Mimi ndo mlinzi wa maeneo haya. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaingia maeneo haya. Kwa hiyo kuwa na amani, sawa?
Sasa vitu gani hivyo unataka kufanya sasa hivi jamani? Si ufanye kilichotuleta baba za kugusana gusana.
Kwa hiyo unapinga, yani unakuwa na matatizo, yani una matatizo.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza nikuulize kitu.
Nini sasa?
Hivi kwani kuna umuhimu gani wowote kwenda kumwangalia mume wako nyota?
Kuna umuhimu ndio. Umuhimu yani upo wa kutosha sana kwa sababu hata mimi mwenyewe nilishawahi kwenda kumwangalia mke wangu nyota yake. Sawa, nikakuta tu ana nyota ya uvumilivu lakini hana nyota ya pesa. Nikaamua tu kwa sababu ana nyota ya uvumilivu nimvumilie tu kwa sababu ni mvumilivu ndani ya ndoa. Sawa. Kwa hiyo wewe hata wewe kwenda kumwangalia mume wako kwenye nyota sio mbaya. Sio mbaya. Sawa.
Okay, subiri kwanza. Yaani hapa tunakubaliana kabisa. Tukimaliza kufanya picha zote unafuta.
Sawa. Mimi sikatai. Si ndio makubaliano yetu? Mimi nitafuta na kuhakikishia kwamba picha zote mimi nitafuta.
Nimefika kwa maneno.
Ujio wako niliutambua.
Nasikia ni mtaalam sana unaitisha.
Kwani kuna mtu anakuhangaisha?
Ni kuhusu yajayo. Naelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo nahitaji kumjua mume wangu,
Kwa mapana gani?
mzunguko wake wa kidunia.
Wacha tumwite, ataongea mwenyewe.
Sawa.
Anaitwa nani mama?
Hebugwa.
Hebu andika jina lake hapo chini. Mwite.
Hebugwa.
Vipi jamani, umeniita?
Ni mke wako mtarajiwa ndo amekuja. Anataka umpe siri zako zote za kesho.
Aha. Niambie baby.
We, nani bebi wako?
Eh?
Sio kweli, uso mume wangu na wala sio bebi wangu na wala simjui anijui. Una wazimu eti niambie bebi.
Sio huyu?
Ndio, sio huyo.
Aya, umefuata nini hapa?
Mimi nimesikia jina naitwa nimekuja.
Kwa hiyo hujasikia vizuri.
Basi huenda sijasikia vizuri.
Wewe ni nani?
Mimi Kebi.
Kwa hiyo wakati naita Hebugwa mbona umekuja wewe? Kwani Hebugwa umekaa naye jirani?
Nilikuwa naye mbali kidogo. Huenda basi nilikuwa sijasikia vizuri.
Aya, potea. Sio huyo.
Ndio, sio yeye.
Aya, mwite basi Hebugwa.
Mimi huyu? Ah, subutu, ita mwenyewe.
Hebugwa.
Jamani.
Tunasumbuana jamani.
Wewe bwana una kelele.
Mmenita, mimi mmenita hapa.
Kwani wewe huyu ndo utakayemuoa?
Mimi ndo mtarajiwa wake huyu.
We kakwambia nani? Ehe. Sio kweli.
Kama kuna pingamizi katika hili, yani mimi nisipokuoa wewe, vinatokea vifo ese.
Aya. Nimekusikia, potea. We binti, huyu ndio mume wako mtarajiwa. Vipi tumuangalie nyota?
We kakwambia nani? Hey, tena wewe ujinga usifanye kabisa, shehe, usifanye kabisa. Aya.
Nisikilize. Usipoolewa na huyu, hakika kuna vifo vitatokea kweli.
Ah, mi baridi tu, kwa shilingi ngapi bwana? Unataka uniletea hadithi hadithi hapa. Mimi namjua wewe unamjulia wapi? Aende zake huko.
Eh?
Ebugwa.
Yes, yes. Vipi, vipi?
Safi. Che tayari nishamalizana naye.
Safi, safi.
Sasa kilichobaki ni ratiba tu ambazo tunamsubiria apange. Ila alisema kwamba tafungia msikitini.
Hamna shida, ndo kawaida ya mashehe wako hivyo.
Yeah.
Sawa, mimi na blush viatu vyangu hapo. Sawa, alafu nitaelekea saluni. Umenipata?
Sawa, sawa. Sasa kuhusu usafiri?
Kwa hiyo wewe fanya usafiri, si tushamaliza?
Sawa.
Wewe dereva asifanye mambo yake, sasa kupiga ruti akaenda tunaenda kufanya kazi.
Sawa, sawa.
Tana tamaa yule.
Ngoja basi mimi niendelee kufanya mambo sawa, sawa.
Sasa haina noma, haina noma.
Okay.
Fresh basi.
Sawa, sawa.
Eh bana, kuwa usicheze mbali, usicheze mbali, afu simu yako shika mkononi.
Sawa.
Ikae hapa, ikae hapa.
Kwa hiyo unasemaje?
Unaniuliza mimi ninasemaje?
Hujanipa jawabu.
Haiwezekani mimi nikamtazama mume wangu mtarajiwa alafu inakuja picha yako inahusu. He.
Sasa kuna ubaya gani?
Kuna ubaya gani?
Sasa kuna ubaya gani katika hilo?
Hivi katika fikra zako unahisi kabisa mimi naweza nikatokea kaupenda wewe? Au naweza nikamwacha mume wangu kaja kuolewa na wewe? Hicho ni kitu ambacho hakipo. Yaani usijidanganye na usikae ukafikiria hicho kitu kama kinaweza kukatokea, iwe mchana au usiku. La, haiwezekani.
Sasa mama, kwa hiyo unasemaje katika hilo ambalo umeliona kule? Unalitolea maoni gani?
Kama kuna kitu unachokifanya cha kujificha ficha, cha kufanya wewe mimi niachane na mume wangu mtarajiwa. Hey, baba, ninakuonya. Yaani kama unajifunza basi acha, na kama umezoea naomba ukome juu ya hili swala. Sitaki, sitaki. Leo ninaongea ni mara ya mwisho. Sitaongea tena. Yaani kama tulifanya, fanya kama hatukuwahi kufanya na hatukuwahi kujuana.
Sawa. Hiyo uliona ni future. Sijaipanga mimi. Na wala mimi sihusiki katika hiyo ambayo umeiona wewe. Ila anyway, inaweza ikavunjwa. Umesikia?
Tunaivunjaje?
Nipe penzi kwanza tuweze kurudia jinsi ambavyo tulivyofanya mwanzoni. Niweke nafsini mwangu, kwa sababu nafsi yangu mimi ndio inaenda kupambana na hiyo future. Haijulikani kwamba itapita katika mipito gani. Kwa sababu kupambanisha kitu ambacho kishapangwa, sijui kwamba kuna yepi ambayo naweza nikapambana nayo mimi. Naweza nikaishinda future. Lakini sasa nafsi yangu mimi ikaingia kwenye matatizo. Kwa sababu kuishinda future lazima kuna vishawishi vingi sana, mipito mingi sana ambayo nitapambana nayo. Sasa nitakuwa niko katika hatiani. Sasa ili niweze kupambana na nafsi yangu inabidi unipe penzi. Maana hii kazi ni ngumu sana mama.
Siwezi.
Acha future itimie. Wewe umesema uwezi, na mimi nimekupa maelezo ya kutosha sana dhidi ya hilo tatizo. Sawa? Mimi acha nikae pembeni kwa sababu hiyo ni upande wako wewe. Mimi acha nikae pembeni haya, nimekaa pembeni sawa. Uwezi sawa na mimi sawa siwezi. Na kusubiri utakapokuwa mke wangu tu, nitakula, sitosema sema hivi, ndio sitokubembeleza hivi. Nitalikamilisha tu kwa wakati. Kwa hiyo chukulia poa tu basi sawa. Acha mimi niondoke.
Hapana, usiondoke. Basi tufanye.
Mambo mengine haya natakiwa na mimi haraka haraka. Sawa. Mimi hili swala nilikamilisha. Nalikamilisha vizuri tu.
Hello?
Mke wangu,
Yes, no.
uko wapi?
Nipo saluni najiandaa.
Nakupenda sana mtarajiwa wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Vipi, nibadilishe kitanda au niache hicho ulichokizoea?
Ni sawa hicho hicho tu.
Bye.
Haya, bye.
Pendeza basi ili upate picha nzuri tutakayoiweka ukutani.
Sawa, sawa.
Inapendeza. Kweli ni mwanaume alijali. Unaniona mimi? Mimi hapa. Unaenda ku ni ko sa.
Samahani kwa kukufuata saluni. Lengo langu halikuwa baya. Nilikuja kumsisitizia mpige picha, maana nahitaji picha nzuri. Ila ile moja ambayo ni zaidi kuliko zingine, nataka niitengeneze frame kwa ajili ya kuiweka katika sebule yetu. Vipi, umepata picha ngapi? Na mbona michoro katika mwili wako haijakamilika? Au bado una ratiba ya kuendelea? Sio mbaya kama utaendelea. Nilikuletea dozen. Naona katika dozen ya zawadi nilokuletea nguo za ndani umeshatumia moja tu. Vipi rafiki yangu, ulikuwa unajaribu kuiangalia?
Itampendeza vipi mke wangu? Mke wangu ni mzuri, ingempendeza tu, lakini sio mbaya. Vipi? Alivyoitazama hiyo nguo amekujibuje? Kama ni inakufaa? Sawa. Nafikiri jarida limekuwa bovu na jina lililokaa juu limeshapoteza maana. Kwaherini jamani.
Wewe usinizingue.
Wewe mwenyewe usinizingue, usinizingue kabisa, yani usinizingue kabisa. Niache kama nilivyo.
Yaani nakwambia usinichanganye, yaani usinichanganye hata kidogo. Naomba ukafanye mambo.
Nini? Nini?
Haujanisikia?
Hivi wewe inaingia akilini kabisa iko. Yaani mimi niende nikaongee na mume wako mtarajiwa kwa tukio hili ambalo limetokea humu ndani mimi wewe unanichukuliaje mimi?
Ah, mama usababisha humu ndani nani? Wewe si ndio umesababisha kila kitu.
Yaani wewe usinichanganye kabisa, niache kama nilivyo, niache kama nilivyo kabisa.
Ah, kwani kwa kama ulivyo umeshaniharibia kwangu afu unataka kuleta ushubwada, si ndio?
Wewe mimi mwenyewe simeharibikiwa, simeharibikiwa, mke wangu hajaja humu, hajaja.
Hapo naomba kwanza chupi yangu hapa.
Shika, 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 shika. Unaniletea mimi ujinga, niache kama.
Wewe hivyo unanichukuliaje?
Shika shati. Hebu niache.
Nakushika ndio. Kwani unasemaje? Kwani unataka nini?
Hebu niache bwana, mimi niache niondoke. Bwana niache shati.
Sikuachi.
Hebu niache shati wewe. Wewe bwege nini wewe? Achana na mimi wewe.
Yaani wewe.
Mama yangu alinizaa peke yangu.
Baba yako akuchepuka?
Ndugu hatupendani.
Hiyo ndio kawaida ya wachepukaji.
Mama aliniita Joy baada ya uzao wangu.
Mtaani wanasema ni mtu mwenye tabia mbaya. Kumbe una hekima na busara. Baba yangu aliniita Mariam.
Kinywaji hichi ni nusu, sitoweza kukimalizia, hivyo na kiache ukiendeleze. Unaona hii siti ni utawala wako, nimekuachia ukikalia. Mimi ni mtalaka wake. Jitahidi ufunge naye ndoa. Nakupenda.
Mume wako alipata kweli mke. Sijui kwa nini nimenasa kwenye huu mtego wa panya mimi. Na mwili wangu wote huu, kamtego kadogo tu kananiburuza. Mungu wangu, nitafanya nini mimi?
Kwa mfano ndio ingekuwa mimi. Nimekukuta na mume wangu. Hujui wapi tulipotoka, unakuja kuyaingilia mapenzi yangu kirahisi rahisi. Ningekuua.
Dada, kwani unakuwa kama mfarisayo?
Wewe ndiye nikupendaye.
Ili ni fumanizi la ngapi?
Ili ni fumanizi la 9. Unasemaje? Nitakuangukia kwa kitenge cha waksi na sitarudia tena katika siku zijazo.
Wewe unanichukuliaje? Eti unanitazamaje? Hebu niangalie vizuri. Mimi nimekuwa mwaminifu sana kwako. Moyo wangu umekuwa ukiupoza kwa nyama na nguo.
Maisha yako yenyewe magumu, nimekuwa nikiyavumilia. Furaha siku mbili, maumivu wiki nzima. Leo naifunika kurasa yangu. Nadhani hiyo uliofunua mpya inatosha kuandikia.
Subal heri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako.
Waonaje wazazi nyumbani utoke yako?
Kawa nusuru Mwenyezi, hofu ya juu yako. Ebu nitoe majonzi, unijuze shida yako.
Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako.
Hivi ndivyo itakavyokuwa pindi nitakaporudi kutoka nyumbani.
Salimie sana bibi, mwambie nimemisi sana sana, ila utakaporudi mwambie akufungie karanga uniletee.
Hivi Konda alikuambia basi linapita saa ngapi?
Ni saa 9.
Aha, hizi zinatosha kukupikia ugali. Twende haraka nikakupikie.
Kwa umependezwa sana kuniacha mimi mpweke eti.
Hapana mme wangu, sitokaa sana, nitawahi kurudi.
Kuwa mbali nawe siwezi kuzoea, embu nikisi darling, nikumbatie dia.
Samahani, sikumaliza wiki mbili ulizonipa. Pole kwa mshangao.
Nimeupokea mshangao, ila wewe kwangu ni mwangaza, nuru. Karibu sana kwako.
Asante.
Naweza nikaingia na mimi
Ndio, karibu.
kweli?
Unaonaje kazi yangu?
Mbaya.
Hili jitu hainaga shukrani kamwe.
Kwa hiyo unataka nikupe shukurani kwa kufanya kazi ya kupakaza kinyesi msikiti?
Ina maana huoni kama nimekutendea wema mkubwa sana?
Umenitendea mimi wema au umemtendea shetani? Wewe umefanya kazi ya shetani kwa sababu ulitakiwa kuiacha haki itimie ili batili ipotee. Wewe umeamua kuiua haki kwa sababu ya kuikaribisha batili. Batili huwa haiishi katikati ya haki, na hata ikiwa katikati ya haki huwa inasagika kama kinavyoweza kusagika chuma kwenye mashine imara. Ulitakiwa uache ndoa ifanikiwe na sio kufanya visababu vya kuunguza moyo wa mtu ambao haviwezi kupelekea ndoa kuja kutimia. Halali ni halali na zinaa ni zinaa. Wewe umechochea zinaa iweze kuendelea, halafu eti unataka shukurani? Ukome, usirudi tena kwenye maisha yangu. Kafanye kazi yako ya shetani kama ulivyozoea, malaya wewe.
Yaani siku zote huwezi badilika na hutobadilika kamwe.
Unataka nibadilike? Sifa yangu kubwa ni moja tu, kuongea ukweli. Hata kama iweje, sitoweza kuwa na wewe kwenye maisha yangu yote yajayo. Na hata lile wazo la kusema nikizidia nitatafuta malaya niweze kujistiri, nitatafuta malaya mpya, sio wewe. Usifike tena kwenye nyumba hii, wala usinitambue tena kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi nitakuzuru wewe na sitaki nikuzuru. Ondoka, tusifatane fatane, tusijuane juane, tusikaribiane karibiane, tusiumane umane, tusijibishane jibishane. Poteza sura yako kwenye maisha yangu, ipotee kabisa.
Nakuchukia. Mungu kanipa subira tu, ningekuumiza. Usiniumize na nimeshaumia. Potea.
Kwa nini uelewi? Kwa nini jambo moja niliongea mara zote? Kwa nini kila yani nakosa nafasi ya kuongea vizuri? Hebu nisikilize basi. Wewe ndio mke wangu ambaye nakupenda, wewe ndio mfariji wangu, wewe ndio mke wangu wa maisha yangu mimi.
Kama unataka msamaha wangu, nenda kwa yule mwanamke na ukaongee naye umuoe. Akikubali kuwa mke mwenzangu, utapata msamaha wangu. Ila akikataa, mimi naondoka.
Yani sasa hapo yani unakuwa unanipa
Tena fanya uende sasa hivi. Utanikuta hapa hapa.
Acha kuongea sana bwana, mimi nipo hapa nishafika. Umeongea naye? Amesemaje?
Mimi uko ulikokuwa umesema kwamba niende kaongee naye sijaenda. Nimeanza kwanza kwenda kuzima moto nyumbani, kwanza kuweka mambo sawa nyumbani kwa mke wangu. Si nikwambia kwamba mke wangu ameshaona ile tukio, kaliona ile tukio. Sasa nilikuwa najaribu kwanza kuweka sawa ile tukio likae sawa. Nimeongea na mke wangu. Anataka wewe uwe bi mdogo wake. Yaani anataka wewe uwe mke wangu wa pili, mimi nikuoe yani. Sasa sijalipinga hilo swala, nimeona kabisa kwamba ni kitu ambacho nachokitaka, nimeona kabisa kwamba nije niongee na wewe tulikamilisha hilo swala ili mambo yote yakae sawa.
Basi. Kumbe umekaa huko muda wote umejipanga, ukajua kabisa ukija hapa utakuja kuniumbisha. Baba umefeli. Tena umefeli kweli kweli. Hey, mimi hapa sihitaji ubabaifu. Ubabaifu siutaki.
Nisikilize basi kwa umakini, nisikilize. Naomba tuweke sawa hili jambo. Mimi mke wangu amenitaka kwamba nikuoe wewe.
Acha basi kwako pawake, kwangu uje upazime. Kwa sababu ni kitu ambacho haiwezekani mimi kuja kuolewa na wewe. Inahusu? Wewe kacheza unapochezaga. Baba, tena ninachokuambia kitu kimoja. Mkojo mdogo mdogo huo unaruanisha chupi. Na haya yote umeyataka wewe. Umeyataka wewe. Sasa mimi ninakupa chance. Nakupa masaa machache tu. Naomba utoke hapa tena ukiwa na akili zako timamu na adabu tele, ukaongea na mume wangu tena ongee naye kwa kina na akuelewe. Ukija hapo kutana na mimi kwa mara ya mwisho, kieleweke, nitoke hapa niende nikaolewe kwa mume wangu. Inatosha na siongezi tena.
Yaani nyumbani kwenyewe sijauzima moto. Alafu tena niende nikawashe moto kwa mume wako. Hivi hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Ah, bwana we. Sasa I say imeshindikana. Ina maana kanitolea nje mwanamke na mimi nimeamua niachane naye. Sasa sikiliza mke wangu. Na kuhakikishia uaminifu. Sitakuuliza katika maisha yako wala sitakuumiza na sita
Njoo uchukue mizigo yangu. Hiyo ni bajaji. Katika maisha yako yote hutaweza kuwa na mimi. Siwezi kuendelea kuishi katika aibu.
Kwa nini unyate? Kwa sababu gani unyate? Najua unataka kusema samahani, si ndio?
Huo ni mfumo wa kila mwanamke kufanya jambo la makusudi kwa kutegemea samahani. Nami nimekusamehe kwa hapa duniani, lakini msamaha kwa Mungu siwezi mpaka uolewe na mpiga picha. Rafiki yangu kipenzi KBD, nenda ukafunga naye ndoa badala yangu. Nitakusamehe mpaka akhera. Kama hautafunga naye ndoa, hata njiani tukikutana usinisalimie. Pita na mimi nipite. Kama utarudi hapa nitakuumiza. Nitakupiga suluhu la kichwa, ndugu yako atanilaumu, serikali itanifunga. Sasa hivi nimechukua subira yangu, nimekaa nayo. Usifikiri sina maamuzi mabovu, ninayo. Sitaki kukulipua tu moto. Sitaki. Na ukirudi kunitafuta au kuniulizia nikakuta skendo zangu kokote unanizungumzia mimi. Wewe, mimi nakutia moto wallahi. Nakutia moto unawaka, unawaka, unawaka mpaka unaisha, yani nakuona hivi. Sisikitiki. Toka. Toka. Nenda kwa heri eh? Kwa mama, kwa heri. Bulocha.
Nimeharakisha sana eh?
Vipi? Umechanika msamba?
Hilo ni zoezi la utotoni hilo.
Lakini kumbuka kuna wengine wanalifanya mpaka ukubwani.
Hiyo ni sifa ya wana mazoezi.
Sawa mwana mazoezi. Na mimi teke lako linaweza nikanipeperusha mbali.
Leta wito wako bwana.
Oh. Najiuliza, sio hasira zangu zitaisha vipi?
Mimi sio mtathmini wa hayo.
Nimekuita ili nikutathmini.
Unaanzia wapi? Umeanza na kituo kizuri sana. Wewe tuone safari yetu inakwenda mpaka wapi.
Ina maana haikuwa riski yangu.
Inawezekana ikawa riski yako au sio riski yako.
Kwa nini iwe riski yangu na isiwe riski yangu?
Kuna mipango ya Mungu na mipango ya shetani.
Kwa nini?
Anaweza kukupigania sana shetani ili uyakose mambo ya kheri.
Ina maana shetani anaweza akafanya riski yako isiwe yako kweli, riski ambayo Mungu amepanga kukupa.
Shetani alivyolaaniwa aliomba baadhi ya vitu ili wapate watu kuingia nao motoni.
Kumbe shetani anaweza akafanya kilichokuwa halali cha kwako kisikufikie. I say, yani ndugu yake na aliyokuwa mchumba wangu ameniambia alienda kutazama kitu kwa mganga na kimetokea. Kwa nini? Ina maana kuna watu wengine wamepewa bahati ya kuijua kesho.
Hiyo ni kazi ya shetani. Anakutabiria kesho na kuipigania ili itokee mpate kumwamini.
Jamani, sasa huu shetani, unajua sisi, mimi mwenyewe nilikuwa siamini kunako shetani. Ina maana shetani kumbe yupo makini kiasi hichi. Yaani kumbe yupo makini na kazi yake. Ina maana yuko makini na kazi yake kweli. Kile kitu ambacho umesema alimuomba Mungu amekizamilia, anakifanya kama kilivyo.
Nachokuomba, omba sana Mungu. Rudi kwa Mungu. Swali sana, omba sana. Utafanikisha yako yote ambayo unayotarajia ndani ya nafsi yako.
Nikiishi kwa misingi ya kumfuata Mungu, ina maana shetani hataweza kusogelea maisha yangu.
Shetani huwa atapofanya mambo mema huwa anakukimbia, anakaa mita 100 kutokana na kwako. Na hasa ukiwa unaingia sehemu kama hizi za misikiti, za ibada, kwenda kuswali, kwenda kutenda mambo yote ya ibada.
Ustazi, mimi nashukuru sana. Mimi nafikiri nikae tu katika njia ya Mungu, nikae katika njia ya Mungu. Mimi nashukuru sana.
Sana, napenda sana. Karibu sana.
Nimemaliza kuswali. Mimi naweza nikaswali hata sasa hivi.
Tia udhu, muda bado upo. Tia udhu, unaweza ukaswali na kuendelea.
Asante ustazi.
Rudi sana kwa Mungu.
Asante. Mimi ngoja nifuate njia ambayo Mungu amenielekeza.
Sawa.
Yaani kama sijajifunza leo, sijifunzi tena.
Inshallah, karibu sana. Na Mwenyezi Mungu atakuongoza na yote utakuja kuyaona.
Asante.
Jambo la kheri litasimama kwenye kheri, na jambo la shari utajua kweli lile kule lilikuwa la shari na hili ni jambo la kheri. Rudi kwa Mungu wako.
Na sasa na ukubwa wangu naweza nikapata nafasi ya kusoma nikajua dini, manake mimi niko sifuri hapa. Yaani da.
Hata mtume mwenyewe alianza kusoma akiwa na umri wa miaka 40, bado haujapotea.
I say, yani dunia hii jamani. Mimi baba alinipeleka mimi sekondari peke yake ya kujua kama kuna mtu.
Soma sana, soma sana.
Sawa ustazi, mimi nashukuru.
Sana. Ndio maana mitume yote ili Mwenyezi Mungu aliisomesha na ikajua.
Mungu.
Mungu akamwambia ukinisoma mimi utanijua zaidi. Basi karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Tia udhu swali sasa, muda bado.
Asante.
Haya bana.
Hapa nataka nioge, nataka si.
Inshallah, inshallah tuende hivyo, tutatia udhu.
Chooni maji yapo kule.
Yapo maji.
Na hata kama na nguo yangu sio nzuri sana na.
Hamna shaka, itoarishe tu kidogo tu utie udhu uje kupata. Sawa. Haya bana. Katia udhu tunaenda huko.
Sasa.
Haya bana. Mwenyezi Mungu naomba wajalie vijana kama hao, wafungulie njia, wawe nawe pamoja, wafanye ibada, waache mambo ya kwenda kwa waganga kuangalia ramli, waache mambo ya kishetani. Mwenyezi Mungu waepushe insha Allah.